Ila guys, inabidi tukubaliane tu ya kwamba wonders shall never end. Mimi mwenyewe huwaga nashangaa sana na sielewi kabisa what happened. Yani it's like mazingaombwe eti. Hutoamini kama nikikaa kukusimulia kwamba yote yaliyotokea ilikuwa ni matani tu na sio uhalisia. Huwezi kunielewa kama ambavyo watu wengi hawanielewi. Anyways, I thought ilipangwa iwe hivi na imekuwa as planned. All glory to be our almighty God in heaven. Mimi ndo ile aina ya wasichana ambao mission in town. Sijui mnanielewa. Yaani likitokea dili moja tu huko kitaa, simu ni moja tu kwangu. Krrr, krrr. Napokea na natinga eneo la tukio. Kwa kifupi, yani mimi ni mafia la deki. Sicheki na mtu linapokuja swala la pesa na kazi. Ukichezea pesa yangu I say, na kutoa koromeo lako. Ninaye mwanangu mmoja kitaa, mzee wa kupanga mission, tunamuita Jiwe King. Huyu jamaa huwa ndo deals maker wangu siku zote yani. Yani in case of anything, kama kuna deal lolote mjini la kutengeneza pesa, basi yeye ndo connector wangu. Yani ni simu moja tu kwangu, napokea na kwenda kupiga kazi. Mnasemaga hakuna urafiki kati ya mwanaume na mwanamke, yani mwanamke mrembo na mwanaume. Mnadanganya bana. Jiwe ni mwanangu sana, yani ni mwanangu kinoma yani. Huniambii kitu kuhusu yeye na hakusikilizi kwa lolote kuhusu mimi. That's yani tumeshibana kinoma yani. Jumatatu asubuhi sana nikiwa home nimetulia zangu, mimi na movie tu. Nilikuwa namalizia Squid Game season 1. Nikiwa kitandani na laptop yangu mbele, simu yangu iliita. Kucheki King Jiwe, nilimsevu hivyo. Hello, nikionaga tu hii simu haraka sana navaa suruali na kuuliza tunakutana wapi, maana najua kabisa kuwa hapa ni madili ya pesa tu. Wanangu oya. Akanambia uko wapi Prisi? Nikamwambia niko home Jiwe, niambie nije wapi? Akanambia kuna bonge la dili mwanangu, njoo kijiweni nikupe ramani nzima. Alisema na kukata simu. Mimi fasta nikatoka na kuchukua boda huyo mpaka kijiweni, ni ofisini kwake. Jiwe sio kilaza wala muhuni mandazi. Jamaa na bonge ya duka kubwa la vinywaji mitaa kati hapo. Yaani sio mlala hoi, ni mwamba ambaye ameshajipata ila haachi harakati. Fasta nikaibuka kazini kwake, nikamkuta na wife wake. Tukasalimiana, akanivuta pembeni. Tukiongelea hapa, naona kama hatutaelewana. Twende hapo mitaa ya kati hoteli tukapata na chakula huku tukiongea, alisema Jiwe. Mimi sasa basi sibishi. Akamwaga wife wake huyo. Tukasogea hadi hapo hotelini, tukatulia. Msosi ukaleta maongezi yakaanza. Nikamwambia dili gani mwanangu? Nilikuwa na shauku sana ya kujua, maana ukicheki nyumbani hakuna hata chakula ise. Mama mzazi amekwenda kudanga siku ya 4, hajarudi. Wa wadogo zangu wawili wanatizama mimi yani kama nguzo yao kuegemea, na sikuwa na kitu mfukoni. Akanambia sasa sikiliza, kuna jamaa yangu ameniambia kuna dili na dili lenyewe ni game of love. Game of love? Nilishtuka kidogo, vipi tena kaka? Sikumuelewa Jiwe alikuwa na maana gani. Akanambia ya, kuna bwana mmoja anahitaji kuoa, lakini anataka kuoa mwanamke ambaye ataweza kuishi naye kama game tu, lakini no love, na kila mwezi atakulipa pesa mtakayokubaliana. Nikamwambia what? Nilishangaa ise. Hizi mambo nazionaga kwenye movie tu, kumbe zipo ni kweli. Akanambia yes. Akaniambia kubali jamaa, pesa anayo, anachotaka kufanya ni kuoa, lakini sio ndoa ya kweli. Mnafanya maigizo tu. At the end of the day anakulipa chako unasepa. Nikamwambia na kwa nini aigize ndoa? Akanambia sijui kitu cha kufanya, namba zake hizi hapa, kila kitu mtaelewana mkishakutana. Alisema Jiwe na kunipatia namba. Halo, tukaondoka. Niliweka namba kwenye pochi na kurudi home, huku kichwa chini kama yani kama kobe na waza tu. I say, what is this? Kweli niolewe as a game because of money? Who can try to do this? Na kwa nini huyu jamaa anataka kuoa kwa mtindo huo? Akiniuza je? Nilijiuliza bila kupata majibu. Niliona haina maana, nikapotezea ile namba nikaitupia kwa pochi na kuendelea na harakati zingine tu. Zilipita siku 4 bila kumtafuta yule jamaa.
Kila mara Jiwe aliponiuliza kama nilimtafuta jamaa, nilikuwa namdanganya kuwa nimeshaongea naye, but haikuwa kweli. Oya wanangu, siku ya nne isi asubuhi saa 2 soon, baada ya madogo kwenda shule sasa. Nikiwa nafanya usafi pale home, nashangaa madogo wote wawili wanarudi kutoka shule. Nikamwambia mbona mapema nyie? Eti Franco, nini kimetokea shuleni? Dada, tumeambiwa turudi nyumbani na tuende na risiti za ada ya shule, alijibu Franco mdogo wangu wa kunifuata. Oh my God, natoa wapi pesa mimi jamani? Huyo nikaingia ndani kupiga simu kwa Joy kuuliza kama kuna dili lolote naweza kupata. Akanambia hakuna dili, wewe nimekupa dili kubwa la hela alafu unaleta urembo na kunidanganya, kumbe huku mtafuta yule jamaa. Kula mavi sasa. Akakata simu. Jamani Jiwe. Yaani Jiwe hacheki na kima yule jamaa. Akishasema jambo lake unatakiwa kutekeleza on the spot. Halo, nikarudi kwenye ile pochi yangu kutafuta namba ya huyo jamaa tajiri. Nikaipata fasta, nikaandika na kupiga. Hello. Kwanza ikapokea sauti nzito ya kiume, yani very heavy. Nikaguna kidogo. Nikamwambia hello, naitwa Prish. Akanambia okay, nishapata taarifa zako. Njoo Salasala kwenye mgahawa saa 7 kamili mchana. Jamaa akakata simu. Aisee, nitaka kuchanganyikiwa. Jamaa anaonekana ana command sana. Ila nikasema haina shida, I'll be there as long as ni deal la pesa. I have no option. Na hapa ninavyowasimulia si kwamba sijasoma. Na diploma ya finance, ila kazi ndo kazi tena. Nikaambia madogo wavue nguo za shule, yani mkubwa Franco apike chakula, wale mimi natoka nitarudi baadaye. Nitaambia baadaye kuhusu familia yangu, what happened hadi tunaishi hivi wakati wazazi wote wapo na wanadunda kitaa kama kawaida, hawajali lolote. Huyo kwenye bajaji kutoka Kinyerezi mpaka Salasala. Nikafika kwenye huo mgahawa na kutulia. Umefika? Iliingia message kuniuliza. Nikamjibu ya. Akanambia umevaaje? Nikamwambia casual t-shirt black na jeans black. Nikajibu hivyo. Akanambia ukageuka nyuma, ikaingia message. I say ile anageuka tu. Nilichokiona mbele yangu sikuamini. Palikuwa na meza moja ambayo ilikuwa imejaa maua mazuri sana ya diko. Halafu alikuwepo bonge la mkaka. Kavaa suruali full black na miwani yake. Halafu alikuwa kaeka laptop pale juu ya meza, huku kaegemea kiti na mikono yake ikiwa mfukoni. Oyae, alipendeza. Nikaogopa. Nikasema huyu jamaa asije kuwa jambazi, anataka kuniuza. Nikarudi hatua mbili nyuma. Mwamba ametulia tu ananitizama. Jamaa fulani hivi white, mzuri, smart na hana mambo mengi. Hapo bado sijaongea naye chochote, lakini nishamsoma ni mtu wa aina gani. Nilijiambia mwenyewe sasa hatua za kurudi nyuma kwa sababu gani? Kwani hapa nimefuata nini? Si ni kazi au? Let me go. Sasa niache upumbavu. Nikapiga hatua mbele kumfuata, sikuwa mbali naye kabisa. Nikamsogelea hadi alipo. Kwa kumtizama ni halali kabisa kumpa shikamoo na sikumnyima. Nikamwambia shikamoo. Akanambia marahaba, how are you? Nikamwambia I'm good. Nikavuta kiti nikakaa na kutulia. Jamaa alikuwa anakunywa sweet wine. Naikumbuka ile wine hadi leo. Ndo wine yangu pendwa. Inaitwa Dan Wine. Hii wine ni balaa, ni tamu kinoma. Akaniuliza drink? Nikamwambia no. Nikakataa kwa kutikisa kichwa. Jamaa akavuta glasi nyingine akamimina na kuniwekea karibu yangu. Akaniambia sharing is caring. Alisema kwa akiendelea na wine yake. Nikamwambia nakusikiliza bosi. Nilisema nikitaka aongee haraka haraka. Nina uhitaji mkubwa wa pesa mimi. Tunaoana lini? Oya, yule jamaa aliniuliza hili swali. Kwanza nilivunja mbavu kwa kucheka. Yaani kuona ni kama unamsukuma mlevi tu. Pwa, ndoa hii hapa. Yeye mwenyewe hakuweza kujizuia, alicheka sana baada ya kuona navunja mbavu. Alipokuwa akicheka nikaona kimonya chake kidogo na dental formula yake vile ilivyo nzuri. Ai guys, nilishindwa kujizuia.
Nikabaki namshangaa jamaa huku naye akinishangaa. Yaani kama dakika moja hivi tunashangaana. Nikaona jao sasa, nikavunja ukimya. Any day utakayotaka tuoane sawa tu. But cha msingi unipe kwanza advance ndo nikubali kuoana. Nilimwambia hivyo. Akanambia how much? Pesa tutakayokubaliana utanipa nusu yake, then ndo tutafunga ndoa. Akanambia unataka shilingi ngapi kama malipo yako? Jamaa aliniuliza. Nikamwambia unataka unipange bei? Nilimuuliza. Akanambia of course is your chance. Hello, nilihisi jamaa ananitania. Nikamuuliza swali, kwani ndoa itadumu kwa muda gani? Akanambia itategemeana tutaishi vipi. Inaweza kuwa masaa 24 au forever. It depends. Hapo kwenye forever nikaguna kidogo. Okay, utanipa 2 million kwa kazi yote, lakini ndoa isizidi miezi miwili. Nilimwambia hivyo. Akanambia unadhani itakutosha kwa kazi yote? Nikamwambia kwani kuna kazi gani nyingine ya ziada? Nilipata mashaka kidogo. Akajibu nothing. Alijibu huku akitoa cheki kwenye briefcase yake na kuniandikia 2 millions, akanipatia. Huyu jamaa aisee. Nikamwambia umenipa cheki ya pesa zote hizi? Akanambia yeah, go and spend it. Solve issue zako then wait for my call. Alisema akainuka. Jamaa akatoa wallet yake, akatoa wekundu 10 na kunipatia. Akanambia nauli yako hii hapa. Chakula kinaletwa. Akanambia please eat and enjoy your lunch. Nimeshalipa kila kitu. Jamaa huyo akatimka zake. Oya, hii ngoma ya moto. Yani I was like nimepigwa na butwa nzito. Sielewi what happened. Huyu ni mtu au ni malaika wa Mungu? Ameona sina kitu mfukoni, akaamua kuniletea malaika akanisaidie. Wakati nikiendelea kushangaa, ililetwa lunch moja mashine ambayo sijawahi kuila tangu yani kuzaliwa kwangu. Kuku mzima wa kupaka, chips kidogo, ndizi za kukaanga, kiugali kidogo, mboga mboga na mazaga kibao yakaletwa. Bila kusahau waini kubwa ya Dan. Halo, nikanawa mikono nikapeleka mkono kwenye ule kuku, nikamkata paja. Nikaliinua, wakati nataka kutafuna, nakumbuka na watu wawili nyumbani, niliwaachia ugali na nyanya chungu. Nikamwambia mhudumu naomba package. Mhudumu akaja faster na kuniwekea kila kitu kwenye package huyo, nikawahi zangu home, nikale na homeboys wangu. That is what we call love. Huyo kitoto cha mbwa na faili zangu moja kwa moja mpaka bank. Nikapeleka ile cheki, oya, nilijua ni utani. Nikapewa kibunda changu kama kilivyo 2 million. I say, nikachukua daladala ya jero mpaka home. Ukifika hapo kituoni kwetu, unaamua kupanda boda au kutembea ili kufika nyumbani. Wewe mwenzenu sina hela. Nikaamua kutembea. Boda za nini? Kwani mimi ni kilema? Kwanza boda zinaua sana mama zao. Kudadadek. Mpaka home nakuta madogo wanahangaika na kuni, haziwaki, ugali hauchemki. Nikamwambia oya, acheni hizo kazi. Franco, lete mkeka. Roni, kalete maji ya kunawa. Madogo akaenda faster, washajua kimenuka kwa kwenye foil. Kila kitu kikaletwa, nikafuata sinia na kuja nayo nikamwaga mzigo. Oya, tulishiba vibaya mno. Madogo alivimbiwa akaenda kulala. Mimi huyo kwa wakala kulipa ada kwenye ile milioni 2, nikalipa 900,000 kwa wote wawili. Nikaenda sokoni kuwanunulia new school uniform, maana alikuwa anatia huruma sana. Nikanunulia full kuanzia shoes mpaka bags. Nikatumia kama 200,000 hivi. Nikaenda sokoni nikanunua mchele wa kutosha, unga, maharagwe, kila kitu aisee. Nikahakikisha chakula ndani hakiishi. Nikabakiwa na 200,000 mkononi. Nikaita guta ikanisaidia kubeba mzigo mpaka nyumbani. Hapo nikapumua kidogo sasa. Siku ya leo sifanyi kazi, napumzika mpaka kesho. Kweli nikajitupa zangu kitandani nikalala mchana kweupe. Jioni nikaamka na kuandaa chakula cha usiku, tukala hao, kulala tena mpaka asubuhi. Nikampa Franco risiti za ada hao wakaenda shule. Mimi sasa mwanaharakati nikajiandaa na kutoka kwenda kwa mwamba jiwe. Nikamsimulia yaliyotokea huko kwa tajiri. Nafika pale dukani kwake hayupo, nikiwa naelekeza alipo, nikamfuata huko huko.
Jamaa alikuwa anapiga kazi sehemu aisee, iliniuma sana. Mbona jamaa hakuniambia kama kuna dili? Ile nafika tu jamaa akaja kunipokea nilipo. Nikamwambia jiwe mwanangu, ndo tumefikia huko. Siku hizi hakuna deals tena unazonipa. Nataka madogo wafe njaa. Akanambia tatizo lako Prisi, unazingua. Kwa nini hujamtafuta yule tajiri? Saizi tungekuwa tunapumulia angani. Yaani lakini unaleta ubisho. Nikamwambia tayari mwanangu nishamcheki na kila kitu kiko sawa. Nilimwambia, akanambia hayo ndo maneno. Niambie mmeongea nini? Nimwambia nilipe milioni 2 mwanangu. We, niliweka kibao na jiwe. Nikamwambia what's wrong jiwe? Akanambia pumbavu, milioni 2 kuolewa? Una akili kweli we kima? Nikamwambia sasa ulitakaje jiwe? Unaacha kutaja milioni 50, unataja milioni 2. Pumbavu. Akanyosha bonge la mbao tena. Jiwe, we mbwa nini? Sasa sikia, ofa mlangoni kwako. Hii hapa. Nikamwambia lakini jiwe, hii milioni 50 wewe unayo? Nikamuuliza na kwa nini anipige wakati hata yeye hana hiyo pesa? Da, ondoka Prisi. Sepa, mbwa wewe. Akili huna. Jiwe alinitimua kama mwizi. Basi kaka jiwe nitamwambia ongeza dau. Nikajitetea sana. Mnajua huyu jamaa akinitupa nitaishi vipi mjini? Sio utamwambia piga simu muda huu, mwambie milioni 50 ndio unakubali hiyo deal. Da, nikakumbuka vile jamaa ana uso wa kipole na ni mtulivu mkubwa yani. Nikaona namuonea sana, lakini nikiwa mikononi mwa jiwe nitafanya kila kitu bila kubisha. Maana hiyo mikofi yake oya. Ile jamaa lina zaba hivi yani. Vibaya mno. Nikampigia simu yule jamaa, hata sijui anaitwa nani. Akanambia hello Prisi. Aliitika. Nikamwambia sikia, nimekaa nimetafakari. Nimeona ile deal pesa yake haitoshi. Kwa hiyo ukitaka tufanye ndoa, ongeza mtonyo. Akanambia but nilikwambia ujipatie amount itakayokutosha na ukataja mwenyewe. Alisema yule jamaa. Nikamwambia sawa, nilitaja kwa kukurupuka, but nimebadili mawazo. Akanambia okay, unataka shingapi? Hapo nimeweka laudi, jiwe yuko pembeni ameshika kipande cha jiwe. Nikizingua tu ananipasua nacho. Akanambia sema milioni 100. Jiwe akanifukia kwa uchungu. Ah, jiwe huo wizi sasa. Nikasema, akasema nitakupasua Prisi, huku akinitishia kipande cha tofali kwenye kichogo changu. Ongeza milioni 98, hiyo milioni 100 ndio utakubali kufanya hiyo kazi. Akanambia as you wish. Hakuna shida, alisema yule jamaa. Kwa hiyo naipata hiyo pesa lini? Akanambia wait for my call. Alisema na kukata simu. Pumbavu, jinga kabisa ya Prisi. Jamaa hata ukimwambia milioni 700 anatoa. Unaenda kuleta hela ya karanga hapa. Alisema jiwe na kwenda kuendelea na kazi. Na mimi kinyonge sana nikamfuata na kuendelea kumsaidia kazi huku tukiangalia na macho mabaya vibaya mno. But all I learned kwa jiwe, anafanya wonders, yote ni kwa faida yangu mwenyewe. Jiwe anafanya kila njia nifanikiwe, ila mimi sasa bichwa zito kama wimbi la uji. Yaani sielewi kitu. Basi baada ya kazi jiwe akanipa changu nikaondoka zangu. Nikawahi nyumbani kuandaa chakula, watu wakala, nikaenda kulala. Kitendo cha kujilaza tu ikaingia message. Kesho saa 10 jioni nitamtuma mtu akufuate akulete tulipo tuonane. Message ilitoka kwa yule jamaa. Nilimsema bwana Mihela, nikajibu poa, nikalala zangu. Asubuhi na mapema simu ya jiwe ikaita. Kuna kazi huko wapi sijui mpaka gani? We mimi tena fasta jezi yangu na tisheti hao, tukasepa na jiwe kwenda huko ndani ndani kupasua vya kupasua ili mradi pesa. Ile kazi ilikuwa ngumu vibaya mno. Yaani tulifanya lakini nilikuwa hoi. Mpaka saa 9 kazi ndo kwanza ipo robo. Wakati tukiendelea na kazi ikaingia message. Dereva yuko njiani, mpe location. Message ya bwana Mihela ile. Na mimi sasa bila kujali nikasema nilipo. Wewe ndani ya dakika 10 chuma ikafika. Ni bonge ya range ya kijivu kali hiyo vibaya mno. Dereva huyu hapa. Pipi honi ikalia ikinitaka kutoka nilipo ili tuondoke. I say, hali niliyokuwa nayo ni balaa. Nilikuwa nimechafuka vibaya mno. Jamani. Hatari. Basi tukutane katika sehemu ya pili. Tujue nini kiliendelea. Je, walikwenda kuzungumza nini Prisi na huyo bwana Mihela? Hii ndoa yao itakuwaje? Game of Love. Jamani, ndo kipande cha kwanza. Nikusihi tu kama bado hujawa mwanafamilia wa Lavida Mapi Center, Subscribe, like, share na comment. Jina langu naitwa Trish. Asante.